Kwa majina naitwa Kalumbi Juma Selemani almaarufu kama Kelu, Entertainment Manager wa Andrews Lounge kwenye kampuni yetu yani yote ya Dynamic ambayo ina Andrews Lounge, ina Target Lounge na The Wallet Lounge. Sisi kumbi zetu zote tumeziweka hususani zina base sana na miziki ya dance tu. Hata bendi zote kubwa nyingi zinazopiga kwenye kumbi zetu sisi, bendi kubwa zote za hapa nchini zote za dansi tunafanya kazi nazo. Actually wakati tunaanza kufungua hizi baa tuliona baa nyingi sana zina mfumo wa kutumia DJs nini, japokuwa mimi mwenyewe zamani nilikuwa na kazi hiyo pia, ilikuwa kazi yangu ya DJs, lakini niliona hacha tuje sisi tofauti na watu wengine. Kwa tukaamua sisi sehemu zetu, kumbi zetu zote ziwe maarufu kwa mziki wa dansi tu. Ndio maana ukienda Target huwezi kukuta kuna DJs, ukija hapa Andrews huwezi kukuta mambo ya DJs, DJs yuko tu siku za kawaida. Ukienda Tabata pia kadhalika hivyo hivyo, japokuwa watu wamezoea kule DJs, lakini sisi tumeenda kitofauti. Kwa tumeamua sisi tu kama kampuni ya Dynamic tuwe tuko basic sana na mziki wa dance.
Hebu tupe uzoefu kidogo, maanake unafanya kazi kama hizo na unajua. Hivi karibuni ulizindua Extra Bongo katika ukumbi kama huu na bendi nyingi zinakuwa zinakuja kufanya hapa. Kitu gani cha tofauti ambacho mmekuwa wanafanya na muziki wa dance ambacho kinawafanya watu wengi wapende kuja kuhudhuria katika kumbi kama hizi?
Yes. Mziki wa dansi kwanza, aina ya wateja wake ni kitu ambacho kilichovutia. Huwezi, yani ina wateja fulani hivi watulivu, huwezi kukuta vurugu vurugu kama hizi sehemu nyingine hizi za vijana vijana, mziki unapokuwa ma DJs na nini hivyo. Yani ni mziki ambao umetulia, unapata watu aina fulani klasiki, wamekaa wanatulia, wanasikiliza mziki na ni starehe ya mapema ambayo imeanza sababu saa 8 mmemaliza, kila mtu anaenda kupumzika kwa sababu kesho makazini, kila mtu anawahi kazini na hivyo. Ndio maana mimi nilivutiwa sana na mziki wa dansi kwa sababu unakuwa haujazi watu for nothing. Yaani watu ambao wanaokuwepo unajika kabisa nimeingiza watu 100 na sales yangu inaendana na watu 100. So unaingiza watu 100 afu unauza sales yako inakuwa ya watu 20. Mziki wa dansi ni watu klasiki, watu watumiaji na viongozi pia wengi kwenye kumbi zetu hizi utawakuta tu wanapenda. Kwa hiyo dansi tumeamua tupambane kuirudisha dansi, na ndio maana bendi nyingi 90% sisi ndio tumezirudisha mjini, kufanya baa nyingi pia kuconvince baa nyingi ambazo zilikuwa hazipendi dansi sasa hivi zinapenda dansi. Mfano kwa tamasha la Extra Bongo, sisi ndo tulithubutu na tukaweza. Unajua sasa hivi mtu kutoa 10,000 kuingia sehemu kwenye mziki wa dansi ilikuwa ni shida. Umeona? Na sisi tunafanya hivyo kwa sababu kuheshimisha pia mziki wa dansi. Tulisema mtu anaingia, sio kwamba mtu tu aingie tu anywe soda, anywe nini. Unaweka tu kima fulani, yani kwamba mtu aheshimu, naenda kwenye dansi. Kwa hiyo mtu yeyote anaingia pale asitumie chini ya kiasi kadhaa. Ile pia inakuwa heshima kwa wanamuziki pia. Kwa sababu ukitegemea haya mambo kwamba niuze ndo nikulipe, ndo baa nyingi zinafanya hivyo. Kwamba tuuze ndo tukulipe. Pia ile tunashusha hadhi mziki wa dansi. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tunaweka at least coupon. Mtu achangie hata kiasi gani, mtu asiingie tu, yuko free tu kama kaingia tu sehemu hivyo, kama wanavyofanya muziki ya kawaida. Mbona mtu anatoka kuna DJ sio na nani yuko sehemu fulani anapiga, anaenda wanalipa mpaka 20,000, 30 mpaka 50. Sometime kwa nini sasa muziki wa dansi nao pia usiwe hivyo? Wenyewe wanatakiwa wajibrandi hivyo. Utakavyojiweka ndo watu watakavyokuchukulia.
Kipo cha kuambia sawa wadau, najua nyinyi ndio mnapush muziki wa dance. Wito wako, rai yako ni ipi?
Wito wangu mimi wadau, tupende mziki wa dansi. Ni mziki wa kistaarabu ambao unapendwa na watu wote, malika yote. Bendi zina impact kubwa sana kama ukizi organize vizuri na uka-arrange kitu chako kizuri, bendi zinakupa matokeo mazuri. Bendi ndio mziki wa kistaarabu, unapata customer ambao wanatumia, kwa sababu sisi tunaitegemea kuingiza pesa na kulipa makodi ya serikali na hivyo kila kitu. Ila ukitaka upate customer wazuri ambao wanakaa wanakunywa wanatumia, hautopata hasara.
Band hazina hasara kama wao wanavyozani, ni kuorganize tu malipo yao basi, tusiwadharau. Ili uweze kufika Andrews Lounge, inapatikana Sinza Lion, hapa kituo cha Lion, kona ya kwenda Lion ni hapa hapa barabarani, iko barabarani kabisa, kituo cha Sinza Lion. Na kwenye hii mitandao ya kijamii tuko kwenye Instagram, unaandika andrews.lounge. Target iko Mbezi ya chini, njia ya panda ya White Sand, kwenye ile roundabout kwa pembeni iko inatazamana na ile sehemu wanaofanya mazoezi wanajeshi pale Shabaha, kwa pembeni ndo kuna Target. The Wallace Lounge iko Tabata Bima pale pale kituoni, zamani ilikuwa 4040, sasa hivi ndo inaitwa The Wallace Lounge, nayo zote ziko ndani ya Dynamic Company.